Wakati aliulizwa swali, aliulizwa swali 12. Swali za Senate zilikuwa 12. Moja yao ikikuwa ni NHIF remittance, ikikuwa ni issue ya morgue, haikukuwa mambo ya kitanda. Mambo ya kuita wanawake mambo ya kitanda ilipitwa na wakati. Na tulifunza mfano wakati Kawira Mwangaza alipelekwa kotini. Tunataka kujua ya kwamba hivi wakati alisema, anasema ni status, Isiolo status, na anaenda anaongea 20 minutes kuongea mambo ya 20 boreholes na hizo vitu kidogo, lakini anatumia 2 hours kutukana mama ambaye kazi tulimtuma ndo anafanya. Kazi ya Fatuma Dulo ni mambo ya oversight, mambo ya kuuliza kila penny na kila status ya Isiolo County. Yeye hakukuwa atumie wakati hiyo yote, na hatutaki apology kwake. Apology ya mockery tumekataa kama kina mama. Sisi tunataka EACC. Chapter 6 of the integrity chapter inasema a public officer should behave in office and in private in a manner that suits the office. Yeye hakai kama hiyo ofisi. Kayole must go. Kayole cannot insult women. Kayole ametukana hiyo bibi yake. Kayole ametukana msichana yake. Kayole ametukana mama yake kabla hajafika kwa Fatuma na sisi. Isiolo hii ni yetu. Tulikuwa tunaongoja ya kwamba atatueleza miaka 2 ni yapi aliyofanya. Aliulizwa swali mambo ya mochari, wakati anasema anaenda kwa kila ofisi na anapigiwa simu. Tunataka kujua EACC tuambie, is it public offices ndo kazi yao kugonganisha viongozi? Wao ndo wamekuwa ni umbea, wanasema ati anaambiwa na ofisi, anaambiwa na kila ofisi. Tunataka kujua all those offices yenye iko na juhudi ya kugonganisha viongozi vya Isiolo. Tunataka kuwajua ni kina nani. Tunataka kujua yeye kama governor ni yapi amefanya yenye inaweza kumkalisha saa 6 ya usiku kama mchawi. Saa 6 ilikuwa ni wakati wetu wa kulala, si wakati wa kumsikiliza kwa redio na si wakati ya kuenda kwa redio ambayo ni ya vernacular. Sisi tunataka lugha ya taifa itumiwe katika kuaddress mambo ya Isiolo. Mambo ya Isiolo kuongea vernacular tumekataa. Fatuma juzi wakati alikuwa alisema status ya Isiolo katika radio, the same should have applied to him. Mambo ya kutuambia mama ni hivi na hivi imepitwa na wakati.
Wana Isiolo hoye! Sisi Isiolo tunahitaji maendeleo wala sio matusi. Sisi tulifanya uchaguzi tukawachagua viongozi wameketi juu ya viti, na sisi hatutaki mkwaruzano wa mambo ya matusi. Kila kiongozi aheshimu kiongozi yule mwingine. Sisi tunahitaji hospitali. Ile vita tunataka ni vita ya kupigania mambo ya kuleta maendeleo ya barabara, maendeleo ya kuleta hospitali, maendeleo ya kuleta zahanati, maendeleo ya kuleta ndawa, sio maendeleo ya matusi. Na sisi tunataka kuwaonya viongozi ambao walichaguliwa na viongozi wa kaunti ya wananchi wa kaunti ya Isiolo ya kwamba sisi kwa miaka 2 ya pesa za kiserikali tunataka tuambiwe imefanya kazi gani. Wondi zetu ni wondi 10, na hizi wondi 10 hatuna barabara, hatuna maji safi, hatuna sewer line, hatuna ajira, hatuna maternity, hatuna usafiri mwema, na mambo haya yote hayatamalizwa na matusi. Haya mambo yatamalizwa na ile pesa ambayo tunapewa na national government. Isiolo tunapata 6.6 billion. Wapi gavana, utuambie maendeleo ya Wabera iko wapi? Maendeleo ya Bulapesa iko wapi? Maendeleo ya Kina iko wapi? Maendeleo ya Oldonyiro iko wapi? Watu wetu kaunti imekauka, wafanyikazi hawapati mishahara. Gavana, ujitokeze, hatutaki matusi. Sisi tuko na amani, hatutaki vurugu, tunataka tupewe maendeleo ulivyosema utatupatia kama ndosi. Heshimu wa mama, heshimu seneta, heshimu mbunge, heshimu MCAs wetu, wapatie maendeleo. Hiyo ndio kauli yetu sisi kama wana Isiolo.
Gavana jana usiku kwa media alitukana mama vibaya sana.
Sana.
Na si Fatuma Hatutaki aendelee kwa sababu already watu wa Isiolo wameanza division.
Na siku
Anataka kuletea sisi vita ya 2000 ya 2000. Hiyo vita hatutaki, hatutaki kuhara, tafadhali, hatutaki kuhara tena kwa karai.
Ndio hiyo,
Tunataka kuishi kwa salama.
ndio hiyo.
Mimi na appeal kwa gavana tena na president yetu Ruto, huyu atatuletea vita.
Thank you.
Kumbe alitutoa kwa vita, tukakuwa watu moja, tuko na unity community yote Isiolo. Sisi ni cosmopolitan, tukianza kujigawa vita inakuja. Kwa hivyo Kayole ni mtu anaeleza vita, hatutaki atugawanishe na akome, akome kabisa jina ya Fatuma, Fatuma na mama yake, aheshimu yake, kwa sababu hiyo imetufanya tusikie uchungu sana.
Kabila, heshimu mama, heshimu mama. Sawa.
Fatuma si bibi yake.